Nauliza watu wanaapa wanasema mimi nakuapia na Allah na mtume wake. Kiapo hichi ni kiapo cha bid'a. Anawapiwa peke yake ni Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni shirki vile vile. Kusema kwamba naapa kwa Allah na mtume wake, au anasema haki ya Mungu na mtume, sio? Hivi ni viapo ambavyo vya shirki, ndani yake kuna shirki, haifai kuapa. Kwanza hiyo haki ya Mungu na mtume hakuna kiapo hicho, wala mtume swalla salam hajafundisha kiapo hicho. Na kusema kwamba na kuapia mimi na Allah na mtume wake ni jambo ambalo lilikuwa halifai, ni shirki. Sasa tuwape vipi? Wape kwa majina ya Allah peke yake, wape kwa Allah tu, wapa kwa mitume, wapa kwa manabii, wapa kwa viumbe wa Allah ni jambo ambalo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo ambalo halitakikani. Kwa hiyo kusema haki ya Mungu na mtume ni kiapo ambacho kilikuwa cha uzushi, ndani yake kuna shirki. Na mtu kusema na hapa na Allah na mtume wake pia ni kiapo ambacho kuna shirki ndani yake, kwa sababu sifa ya kuapiwa ni sifa ya Allah peke yake. Yaani sifa ya kuapa ni sifa ambayo anastahili kwamba apiwe Allah peke yake. Sasa mtu anaweza akasema mbona Allah mwenyewe ameapa kwa vitu? Sisi tumefahamu. Amesema washamsi wa duhaha, na hapa na jua na mwangaza wake. Sasa na sisi kuapa hakuna tatizo, wakati kwamba Allah ameapa na jua, ameapa wal asri, ameapa na zama. Sisi tumefahamu. Mtu anaweza kauliza hivyo. Sasa hapa vipi hapa? Bado tunakwambia kwamba kiapo ukitaka kuapa wewe kiumbe unatekana uwape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyafanya, yeye anafanya mambo Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufalme wake na kwa uwezo wake na kwa nguvu zake. La yusalu amma yafal wa hum yusalun, haulizwi yeye Allah kutokana na yale ambayo anawafanya, wa hum yusalun, lakini viumbe watakuwa ni wenye kuulizwa kutokana na yale ambayo walikuwa wamefanya. Kwa nini viumbe wao ni wenye kuulizwa? Kwa sababu viumbe wamewekewa utaratibu maalum, na miongoni mwa utaratibu huo ambao walikuwa wamewekewa, wasiape kuapia vitu, wala wasiape kuapa kwa majina ya viumbe wa Allah, bali waape kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, lakini sio kwamba waape kwa viumbe wa Allah. Na Allah kuapia vile vitu, Allah anajulisha kwamba vitu vina utukufu. Utukufu huu sio kwamba labda unafanana na utukufu wake, la, anakuonyesheni kwamba katika jua msione tu kwamba jua lipo tu, wala msione labda mwangaza upo tu, wala msione kwamba kitu fulani kipo tu, isipokuwa kwamba hivi ambavyo alivyoviumba ni vitu ambavyo vilikuwa vizito, hawezi kiumbe yake yoyote yule kuweza kuviweka vitu hivi. Kwa hiyo Allah ameonyesha kwamba vitu hivyo amevitukuza yeye mwenyewe Allah. Ndio akasema idhil azim, maulama akasema idhil azim la yuksim illa bil azim, mtukufu haapi isipokuwa anachokiapia kinakuwa ni kitukufu. Kwa maana al-azim ni Allah, hakiapii kitu isipokuwa hicho kitu anachokiapia kina utukufu na kina hadhi fulani ambacho Allah yeye anakiapia kukujulisheni nyinyi, na kuna hikma yake maalum. Lakini yeye Allah ndiyo ambaye alikuwa ameapia hivyo vitu, na yeye Allah ndiyo ambaye aliwakataza viumbe wake wasiape kuapia vitu. Sijui mmeelewa? Kwa hiyo haifai kusema haki ya Mungu na mtume, wala haifai kusema na apa na Mungu na mtume wake, au kwa lugha nyingine za lahaja na apa na Mungu na mtumiwe, sio? Au na mtume wake. Yaani kuna lahaja hapo ambayo inazungumzwa. Nani anaikumbuka? Haya, hamkumbuki. Lakini kwamba ukienda katika baadhi ya vijiji kwamba kuna lahaja tofauti tofauti, lakini zote zinaonyesha kwamba anaapa na Mungu na nani? Na mtume wake. Sasa ni jambo ambalo lilikuwa halifai, ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa.